Mchezo wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kulikuwa na utata wa goli la Aziz Ki. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeandika barua na imepeleka CAF kuhusiana na utata wa goli hilo. Kocha wa klabu ya Mamelodi Rulani Mokwena ameweza kuzungumza mara baada ya klabu ya Yanga kuchukua hatua ya kupeleka barua CAF. Kocha huyu amezungumza nini utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kuambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho bila kupoteza muda. Wacha tuangaze alichokisema kocha wa klabu ya Mamelodi. Kocha wa klabu ya Mamelodi Rulani Mokwena amezungumza maneno haya, mimi na yanukuu: "Nimesikia kuhusu VAR. Bila shaka unaposhindwa unaona baadhi ya hali kama hizi. Kilicho muhimu kwa sasa ni kwamba tuko nusu fainali, lakini sawa, tuwapongeze kwa kuwa wapinzani wanaostahili kwetu na mwendo mzuri katika ligi ya mabingwa, na ni baada ya mwendo mzuri tu katika kombe la shirikisho la CAF mwaka jana." Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Rulani Mokwena. Anasema ya kwamba yeye amesikia lawama nyingi dhidi ya VAR, lakini anatambua ya kwamba lawama hizo zinakuja mara baada tu ya timu inaposhindwa, ndiyo maana lawama zinakuwa nyingi, lakini kwa umuhimu ni kwamba wapo nusu fainali kwa muda huu. Amesema kwa sasa wapo nusu fainali, ndio kitu chao cha msingi. Lakini pia amewapongeza Yanga kuwa na mwendelezo mzuri mara baada ya kufika mwaka jana kombe la shirikisho fainali na mwaka huu kufika hatua ya robo fainali, sio jambo dogo. Amewapongeza. Hayo ni maneno ya kwake kocha wa klabu ya Mamelodi Sundowns alipokuwa akiongea katika kituo cha habari kitwacho Zabsi huko nchini Afrika ya Kusini. Hakika hayo ndiyo maneno ya kwake kocha wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na goli la Aziz Ki? Andika hapo katika sehemu ya comment.